Mheshimiwa mkubwa, ndio kuingia sasa. Niambie ulikuwa wapi from since 20 date 24?
Wacha kwanza niingie kwanza nikuambie.
Na niambia nini? Hebu niambie mahali umekuwa since date 24.
Sasa sio kwanza ni basi niingie kwanza nikae chini bana.
Kuja kwanza niambie, usimame hapa kwanza uniambie umekuwa wapi date 24.
Hata nasikia kuzirai. Nasikia kuzirai.
Takuja hapa. Niambie ulikuwa wapi since date 24? Ni mimi mwenyewe ndio nitakuua.
Kai, kwani unataka kunichapa?
Hapana.
Kai.
Hebu kaa chini, uniambie umekuwa wapi since date 24?
Cha kwanza nitoe soti sababu kuna joto.
Kwani umekuwa wapi? Since date 24.
Najua nikikwambia utaona kama nakudanganya.
Acha kunidanganya, niambie ukweli, umekuwa wapi? Na wanawake?
Hapana. Babe, unaona mimi kama naweza kucheat? Mimi naona kama naweza kucheat. Mimi siwezi kukucheat. Mimi acha nikwambie.
Ongea ukweli na uongee haraka.
Sikuwa kwa wanawake. Ukweli ni kukua nilikuwa police station. Ngiri kwa hudhura mimi.
Acha kutumia hiyo simu. Na mbona unanuka hivyo?
Si sababu si nimekwambia nilikuwa police station.
Since date 24.
Eh.
Hakuna mtu alikuwa na simu huko?
Sasa nilijaribu kuomba maskari simu walininyima.
Hata mwana polisi? Ulikuwa umeshikiwa nini?
Hata sijui.
Ujui aje? Na ulikuwa umeshikwa.
Leo ndio tumesomewa tukaambiwa tulikuwa tumeshikwa na drugging and disorderly.
Mlikuwa walevi?
Eh, si tulikuwa na John T. Hata ukiweza tupigie John T saa hii simu, pigie John T saa hii simu umuulize.
Ndio maana bibi yake ampati.
Si tumeamini sasa, tumeamini tulikuwa na John T na tumekuwa klabu kutoka the 24 tulienda tukashikwa usiku. John T alienda akaanza kupigana. Unaona? Kidogo hivi tukashikwa na maskari sababu tulikuwa na yeye.
Mlikuwa mnafaitia nini? Hebu kwanza amka, usiweke kiti yangu kunguni. Amka ukaoge kuja nikuue mimi mwenyewe. Amka haraka.
Kai, sasa
Amka, nimesema uamke.